Wakina mama wa Kitanzania mlozaa kama niliyezaa mie, maanake kuna kuzaa alafu kuna kujifungua. Sisi wamama wa Kitanzania wengine tunazaa kaa kasa, alafu kuna ambao wanajifungua wakina Wema. Ndugu zanguni wa Tanzania, tukubali tukatae, Wema akajifungua mtoto wa kiume. Sisi tumezaa watoto wa kiume, Wema amejifungua mtoto wa kiume. Vitu hivi viwili tofauti. Tukizungumzia Wema amejifungua mtoto wa kiume, kwanza tunaanza kwenye mimba. Heka heka inaanza kwenye mimba. Tumbo bibi limetunga kistaarabu, tumbo limetulia sehemu yake, tumbo limeshuka vizuri, nakwambia zuri kama ukapiga nalo selfie. Sisi tuliojifungua sasa tunaambiwa eti tuna matumbo ya mbavuni. Usiombe upate matumbo ya mbavuni kama tulioyapata sisi, tumbo kama ringi, pua kama tunanusa chupi zinavututanuka. Tumejaa stress hapo, tunadai samaki, tunaambiwa pesa sina za pesa samaki mie. Roho inakupaparika pa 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 pa. Sasa iangalieni ile mimba ya Wema ilivyotunga, maana Wema ndo kajifungua mtoto wa kiume. Angalia mimba ile ilivyokaa vizuri, na adabu, na heshima. Watu wanaotafuta mstari kwa tochi hawauoni. Njoo kwenye mimba zetu sisi tunaozaa kaa kasa, listari jeusi linavotoka pale kama mrija wa mavi. Haya, tuachane na hayo. Mwenyezi Mungu Bwana, jamani, Mungu fundi. Yaani akitaka kukupa akakubariki, mbona anakupa ikawa nzuri ikapendeza. Sasa sisi tunosukumiwa, ndugu yangu. Jamani, kuna mimba yangu ya kwanza nilikuwa nikipenda vigimbi. Jamani, ni kigimbi, nikikiona kigimbi natetemeka. Sijawahi kupenda biskuti wala chokoleti, nikasema nimezaa mimba ya kihalat. Ndugu, mimba ya kondeni. Nikiliona gimbi mate ananitoka. Ha, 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 ha. Basi sasa hivi mtoto anashinda jimu. Mtoto wangu wa kiume saa zote ukipiga simu yuko jimu. Yaani ndio vile vile vigimbi vigimbi, anaenda kutafuta naye vigimbi. Jamani, mashaka. Ama sisi tumezaa mashaka na kuna waliojifungua watoto. Haya, tunarudi tena mimba yangu part 2. Jamani, mimba yangu ya pili nilikuwa nikipenda harufu ya chupi. Mpaka nagonga mlango wa jirani, vipi ushavua chupi unipe nuse? Kweli? Mpaka manake ikabidi sasa nikanamwambia mume wangu, vaa hii chupi siku tatu. Basi chupi ile inataka siku tatu ivaliwe, alafu ishindiliwe na kidole ipate ile harufu ya mavi. Basi akirudi nakwambia hebu ivue nipe. Nakaa na chupi tena hivi. Napokwenda ndugu yangu niko na chupi. Jamani, ama sie tulizaa mashaka. Haya, nikaja mimba yangu namba 3 wa Tanzania nikanapenda busha. Wa Tanzania nilikuwa napenda mwanamume mwenye busha avae seruni. Tena nilikuwa namwambia mume wangu hebu nipeleke kijiweni, kijiwe kile cha pale wapi Malindi. Kuna bwana pale anabusha, marehemu alikuwa akiitwa Jeremia, nakwambia kitu hiki hapa. Basi nifike pale, bwana yupo, yuko wapi? Naambiwa yuko kenda, nitamsubiri mpaka arudi. Niangalie lile busha tu kwenye ile seruni, pakachu pakachu pakachu, basi pale naridhika roho yangu kwatu. Jamani, sisi tuliozaa kakasa vitu vya ajabu, mpaka Mungu mwenyewe anatetemeka, mpaka yule Mungu aliyekupa mimba anasema guys, what is this? Ndugu yangu wewe, mimba ya pili mimi nakwambia nilikuwa nauliza watu, vipi chupi umevaa toka lini? Toka asubuhi, hebu nipe kidogo nisikilize kwanza. Jamani, unafikiri nakutanieni? It's not funny. Ndio mimba za kwetu tulizotunga tukajiconfuse. Ndoa wanaume hawakutaki, unakwenda unabeba mamimba, ndo kama hivyo tena. Wengine ndo mnavimba mapua, wengine tena ndo tunapenda harufu za chupi. Ali mradi ilikuwa mashaka nakwambia. Sasa tukija kwenye kujifungua, maana yake kujifungua ndo kajifungua Wema, sisi tuliozaa. Sasa tukija kwenye pati ya uzazi, sasa tuko mahospitali tunazaa. Ukipiga kelele na kunya, kitu kimetoka kama chupa ya chai. Nesi anadaka mtoto, anajua anadaka mtoto, kadaka mavi. Nesi anaanza kukuchamba, mbona haya mavi si mtoto? Bado kichwa si kichwa hicho, kichwa kiko wapi mama yangu? Mavi ya mapera, hebu tulia jamani. Haya, tushakwenda kuzaa, tunaingia kwenye wodi yetu sasa, tunasubiri ndugu waje, haji mtu. Uko peke yako na mume wako, unamuuliza vipi ndugu zangu, ushaambia kama nimejifungua? Nishawambia wote kama ushazaa, maanake kujifungua ndo kajifungua Wema. Wote wanajua kama ushazaa, wanajua kama nishazaa.
Ndugu yangu, unakaa hospitali siku 3, huoni mtu hata kukuuliza salamu aleikum. Unarudi nyumbani unakutana na Wakongo wanakupiga maji. Jamani. Oh. Mtoto anapokewa na maua na mashada na mapesa keshe keshe keshe, sisi tunapokewa na stress. Maanake unakuja unatuliwa nyumbani, mwanamume humuoni tena siku 3. Jamani. Siku ya 4 nakwambia nilikuwa niko busy na kazi, vipi mtoto anaendeleaje? Mtoto anajua kama babake nishakuja. Yaani kero mtindo mmoja. Mwanamume baada ya kuja na ua kutoka alikokwenda, wallahi anakuja na stress. Unaanza kumwambia Pampers ziko wapi? Nimesahau, nitanunua kesho. Leo mfunge kanga, atakunyia kwenye kanga. Jamani. Sisi tuliozaa tulizaa mashaka hapo, yani tulizaa kwa mashaka. Tumezaa watoto lakini ndo kwa mashaka. Mashaka nakwambia jamani, mtoto wangu mmoja, baba mtu alikuwa anafanya kazi night shift. Jamani, nilikuwa peke yangu usiku mchana na leo ule mtoto. Baba mtu akirudi kazini asubuhi ni kulala mpaka saa 11 anaamka na kula, nenda zake tena kazini. Ndugu yangu, cha moto nilikiona. Nimewavalia kofia kama scout. Maanake ndo tunakuja kujadiliana hizi mimba zetu. Ambazo ndo sasa hivi zimewa confuse, mnatafuta mstari, mmechanganyikiwa, mshazoea ile mistari yenu ya kujiconfuse, mistari yenu ya stress, mistari meusi kama imechorwa na jasi la mavi jamani. Maanake mpaka ule mstari umepotea. Mimba ina adabu, mimba imetunga vizuri, mtoto wa kiume, yani mtoto wa kiume kaingia duniani, watoto wamempokea kwa matarumbeta. Maua kedekede, mapesa mwaya mwaya, njoo kwetu sisi ndugu yangu. Hizo mimba zetu zenye misitari tunakuwa tunatamba nayo. Tusipopanuka pua, ndugu tumepanuka masikio. Tuulize kuweka special order. Nataka udongo, nataka vibiriti. Kuna dada mmoja alikuwa ananunua mavi ya njiwa anatafuna. Nikamwambia mavi haya ya njiwa haya kwenye kibiriti. Kuna dada mwenzangu nilikuwa nimeenda naye kuzaa hospitali, tulikuwa tunaenda kliniki, ana kibiriti chake kati ya mavi ananusa. Jamani, mimba za kwetu hizo. Sasa mimi nilikuwa nabeba chupi yangu kwenye nini? Si ya kwangu mimi na azima, hata kwa jirani nagonga, nipe chupi chafu, natia kwenye handbag yangu nanusa barabara nzima mpaka nafika kliniki jamani. Ndio maisha tuliotoka nayo sisi hayo. Ndio maana leo Tanzania nzima ina complain, watu wanataka waoneshwe kila kitu ndio waamini, kwa sababu washazoea mimba zao, wanuse mavi, wale mavi ya njiwa, wapanuke pua, wapewe mistari, ali mradi mashaka matupu. Mimba zetu sisi za mashaka. Kwa hiyo mtulie, mtulie, tusubiri 40, tuzidi kulia tu.
PBA Periods of Pemba. Wapenzi watazamaji wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea katika kurasa zetu za Instagram. Leo katika hadithi zetu za Instagram ama the Netflix. Mjue kama katika page yangu iko kama Netflix, kuna habari za kutisha, za kustajabisha, sanaa, burudani na michezo. Kwanza nimevaa gloves kwa sababu aliyoileta hii dawa yuko nje ananisubiri. Kwa sababu nimemwambia ninaomba ni rekodi halafu nikamtipu nikamgaia chochote. Kwa hiyo kaniruhusu, ananisubiri kwa sababu hairuhusiwi hii dawa hii kuwemo ndani, hairuhusiwi. Yaani ukiingiza ndani kwamba kwa kazi maalum. Sasa sina kazi nayo, nimekuja hapa kuja kuichambua dawa hii. Kwa vile sasa hivi nawahi kazini, nitakuleteeni video kesho kwa sababu ananisubiri nimpelekee dawa yake aondoke. Na kanambia usishike ukiwa huna gloves. Kwa hiyo nimevaa gloves, nimekuja kukupeni hadithi ya dawa hii. Hapo zamani, tunaanzia zamani. Sasa mimi ndio nimetaka kuyafungua mafaili ya maisha yangu. Kwa nini hiki kitu kilinitokea? Watanzania, wakati nimeolewa na mume wa mwanzo, tunarudi kule kule nyuma kwa sababu yani story zetu zitakuwa tunakwenda mbele afu tunarudi nyuma. Halafu tunaweka reverse kidogo. Siku ya mwanzo natoka zangu Salama Holi nikiwa mimi na mume wangu tumeshuka kwenye gari ya Maktu, ile tunaita Maktu mayai. Napanda ngazi Kilimani naelekea nyumbani kwangu kwenye mlango wangu, nikamkuta huyu dada ambaye sasa hivi ni mke wake. Kasimama kwenye mlango. Alipotuona sisi akatupisha hivi. Nikamuuliza nani huyu? Mendo kama nilivyokuambia nilijua kungu yule. Nikamsalimia salamu aleikum, hakujibu, akashuka ngazi akaenda zake. Watanzania, kesi haikuishia hapo.
Nikahama Kilimani baada ya kujifungua, nikenda nikahamia kwa Mchina. Pale kwa Mchina wa Tanzania, siku moja natoka zangu kazini, kipindi hicho nafanya kazi duka la jumla na rejareja. Nimefika dukani kwangu nikasahau simu, na ninajua kawaida mume wangu huwa ananipigia simu. Watanzania, natoka zangu kazini na kwenda zangu kwangu, nafika pale nyumbani kwangu nikamkuta dada huyu huyu ambaye sasa hivi ni mke wake. Pale kwenye kizingiti cha mlango wangu wa kwa Mchina kuna upande, kuna balcony ina mageti. Nikamkuta pale kasimama. Nikamshitua, salamu aleikum, akanigeukia hivi akashtuka, hakujibu. Akenda zake yule dada. Watanzania, kesi haikuishia hapo. Manake mimi sasa hivi kazi yangu kuanza kutafuta. Unajua mtu akitaka ana investigate. Mimi sasa hivi niko katika investigation ya yale maisha, kitu gani kilifanyika ikawa vile. Watanzania, mume wangu akahamishwa Tanga na mama yangu kwa sababu alimweka katika kampuni zake za clearing and forward. Akapelekwa Tanga, bandari ya Tanga. Tukapewa nyumba iko pale wanaita soko la Ngamiani, barabara 14, soko la Ngamiani. Jumba lilokuwa nikiishi mimi wa Tanzania, huyo jamaa anaitwa Asilia, kwa watu ambao mliishi Tanga pale soko la Ngamiani, kama mnamjua tajiri huyu, alikuwa na gorofa tatu, pale chini kuna duka la jumla, anaitwa Asilia. Nilikuwa nakaa pale kwake, alinikodisha pale, tukawa tunakaa mimi na mume wangu. Kodi analipa mama ya nyumba. Siku moja nimekwenda zangu kununua vitu Ngamiani sokoni, ilikuwa majira ya saa 7 mchana. Nikatoka zangu sokoni narudi zangu ndani, namkuta dada yule yule ambaye sasa hivi ni mke wa ex wangu kwenye kizingiti cha mlango. Nikamwambia, salamu aleikum. Yani ile sura kila ninakohamia inanifuata. Watanzania, ndoa yangu ilikuwa ni kipigo. Ni kipigo, sina la kukwambieni. Alikuja yule kuniondosha kwenye ile ndoa ili aolewe yeye. Watanzania. Watanzania, uchawi upo, msiukatae. Mwanamke huyu alihangaika na mimi vibaya mno. Siku moja nikamwambia mume wangu, mbona huyu dada kila ninakokwenda lazima nimkute kizingitini kwenye nyumba yangu? Akanambia wewe utakuwa hujielewi, kwa sababu kumbe anajua ule mziki unavyoendelea, kwa sababu alikuwa lao hili mmoja. Goes around come around. Watanzania, unga huu nitauchambua kesho kwa sababu sasa hivi nawahi kazini. Nimekuleteeni tu kwanza mukhtasari wa habari, vipi ndoa zenu zinavyovunjwa. Mlokoko kwenye ndoa, ukiona mume ndani anakupiga, anakudharau, usimblame. Nje kuna mtu anahangaika na wewe kukutoa. Mlokoko kwenye ndoa mkaingiziwa ndoa ya pili. Yule kuna ndoa za Kiislamu sheria wanne, lakini wengine wanga wanaingia kwenye ndoa kwa kazi moja tu, kumuondoa mkubwa akawa yeye, cheo akakipata yeye. Huwa wanatumia unga wa Black Mamba, wanatumia unga wa ndere, wanatumia unga, wana mixi na kuna samaki anaitwa shilonge, halafu hupewa kwa Afrika. Kwa Marekani sijajua kwa sababu huu kanikabidhi, lakini kanambia ananisubiri nje na upeleka. Watanzania mnaonisikia sasa hivi, kesho usikose ista yangu, ninakuja kuuchambua vizuri unga huu kwa kituo. Sasa ndo mtanielewa nini naongea, halafu sasa ndo mtaanza kufikiri yale ambayo mumepita nayo. Asanteni sana, tuonane kesho na wahi kazi na uwahisha unga wake tayari kashaanza kunikera kwa simu. Uchawi upo.